Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri kabisa.
Yeah, niko poa.
Bwana, najua umevaa jezi za misimu mingi sana Hebu tupe tofauti ya hii mpya ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho na jezi nyingine.
Kabisa. Kwanza sisi tunasema tumepoa.
Mmepoa.
Tumepoa. Alafu umezingatia, ukizingatia bei. Bei yenyewe umeisikia? Bei 50,000, lakini hebu angalia. Angalia umati wa watu ulivyo.
Noma sana.
Kwa hiyo kwanza tumshukuru bosi wetu kabisa GSM, lakini pia tumshukuru Ngowi kwa ubunifu mkubwa, ametengeneza kitu kizuri. Anakwambia basi ige au ufe. Sasa na wengine nao waige sasa kitu kama hicho. Kwa hiyo tuna enjoy, tunafurahi. Wapo wengi, kwa hiyo kuwataja hapa nitawapromote. Kwa hiyo kwani ni promote mtu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini pia tuwashukuru wote ambao wamefanikisha hili swala. Kwa hiyo tuna enjoy, umeona kama jezi imetulia mwilini.
Unaona mpaka kijasho.
Yani nimefika toka saa 12 asubuhi.
Umefika
Sasa hivi ndio napata.
Yaani Jana zinazinduliwa
Sijala naiwaza. Kila nikilala nikishtuka nawaza jezi nitaipata. Nitapata.
Uliona ile
Nimechukua tatu kwa hiyo nyingine kwenye gari kule. Kwa hiyo nyingine kuna mtu mwingine ameniomba nimpelekee, kwa hiyo kuna mtu yuko pale anachukulia.
Bei ni kubwa, yani ukilinganisha na jezi ambazo huwa zinakuwa za ligi kuu, lakini tumeona ni msururu wa watu. Ni ubora wa jezi.
Jezi wewe mwenyewe umeona. Tuko hapo umeiona jezi. Ni kweli ni quality. Ni nzuri sana, uzi umetulia kama tunasema umepoa. Lakini vile vile ni mapenzi. Sawa, wananchi wana mapenzi na timu yao. Tuna mapenzi na timu yetu. Vinginevyo tusingejaa hivyo. Kwa hivyo ndivyo tulivyo na tutashirikiana na vingine na vingine vinavyokuja. Kwa shout out kwa wananchi wote ambao wamejitokeza kwa kununua hizo jezi, lakini pia tusiachane, lingine linakuja tufanye hivyo hivyo. Yeah.
Bwana, maswaiba zenu kwa maana Simba na wao wameshiriki michuano, walikuwa na jezi zao za Visit Tanzania. Ukikompare na hii?
Hapana, yani usijaribu tena kuuliza kitu kama hicho au usiongee kitu kama hicho. Yani huwezi kucompare usingizi na kifo. Ni kitu kingine. Usingizi
Wewe unataka kuniambia ile hata nusu hii hapa ifike?
Sio nusu, hata theluthi haifiki my dear. Kwa hiyo yani usijaribu tena. Hii jezi Ngowi amelala, amekaa, yani unajua ametumia muda mrefu ku create hichi kitu. Kwa hiyo yani ukianza kusema una compare na vitu vingine no, utamshusha nani Ngowi. Kwa ni mtu mkubwa, nimempenda, ni mbunifu. Kwa tunashukuru sana Ngowi, shout out.
Sawa, hii unaruhusiwa kuvaa wapi? Unaivalia wapi?
Jioni nina kitchen party. Jioni na kitchen party. Kwa hiyo tena na nyingine nitatinga ile nyingine na kutoka nyingine ile ya kijani ile.
Sema umeizimia ipi?
Jioni na kitchen party.
Kuna hii ya blue. Kuna ile nimeona rangi fulani hivi, Njano kama na kijani jani.
kuna njano na kijani pia.
Ipi ambayo imekukosha sana?
Zote, ndio maana mimi nimechukua zote. Yeah, nimeanza na hii, always mimi nimeanza na hii, afu itafuata kijani na nyingine njano. Lakini nimechukua zote na zote zina ubora ule ule, zote zimetulia.
Hatujazoea mnavaa jezi zenye rangi kama ya blue blue. Misimu mingi sana. Tumezoea zile nyeusi, nyeusi ndo za maangamizi. Nadhani hii pia imekuwa bora.
Ndio maana ya ubunifu. Ndio maana ya ubunifu. Kwa hiyo kama tunaongelea ubunifu, like ameona kuwa blue, labda tuweke blue kidogo itavutia, lakini pia inaweza kaleta changamoto uwanjani kidogo na watani wetu. Kwa hiyo shout out.
Na watani zenu mnajiandaa na nini?
Yeah, tumejiandaa na kimataifa, kwa hiyo tutajitokeza kama tulivyojitokeza kununua t-shirts, lakini tutaenda pia, yani kokote aliko timu yetu na sisi tutaenda huko huko, tutavalia hizi jezi fresh, tutatokea kwa wingi.
Ungetamani nini kifanyike hasa kwenye mashiriki kombe la shirikisho na Azam Sports Federation Cup na ligi kuu? Ligi kuu msimu ambao umepita mmechukua. Msimu huu bado mechi zinaendelea.
Bado.
Au tuache muda?
Tunachukua, tushamaliza. Imebaki game ngapi?
Bado.
Bado, lakini imebaki ngapi? Imebaki ngapi ndugu yangu?
Gap chache, mechi kama kadhaa.
Chache sasa, hebu angalia kileleni nani katulia pale. Na kocha tumepoa. Ndio maana mara kwanza nilikwambia tumepoa.
Hakuna kuwashusha pale.
Hapana, hakuna. Angalia, tuna ubora kama t-shirt zetu zilivyo bora. Hivyo hatunaga kitu cha hovyo.
Haujakutana na Simba na tamani tamani hizo hizo.
Kuna rafiki zangu kama ni watano wanasema bwana mimi napoelekea kuna siku za kutumia picha, sina namba yangu. Kwa anasema bwana Wema, mimi nakuelekea huku tamia Yanga, kwa sababu si tu kwa ubora wa timu lakini pia ubora wa t-shirt zenu ambazo mnazitoa bwana zinanishawishi. Naweza kwenda nazo kokote, naweza kwenda nazo club, naweza kwenda nazo harusini, kokote. So jamani, rafiki zangu karibuni sana Yanga.
Tunamaliza sasa, tunamaliza. Tumalize na issue ya usajili. Mna Sonda, mna Mamadu, Mudathir Yahaya, mmesajili msimu huu.
Yeah, dirisha dogo.
Vitu vimekuwa vingi vingi sana. Mmepiga bingo kwa mechi ambazo mmeona umecheza. Mmepiga bingo.
Sasa wewe unaonaje? Yaani unauliza vitu ambavyo tayari una majibu. Kwa nini unauliza?
Mimi sina majibu.
Una majibu kwa
Yule mwamba Mamadu amecheza mechi moja pale. Umemwona?
Juzi katumbukiza mangapi huyu ndugu yangu? Eh? Si mawili. Tumecheza na Rhino Rangers. Katumbukiza mangapi?
Wanasema wale walikuwa bovu kidogo.
Eh?
Walikuwa bovu.
Sasa hao Rhino Rangers walete waweke na makolo tuone kama watakuwa bovu kweli.
Wale wanaosema Manyoka Nyoka FC sasa hivi wana magamba ya blue. Unajisikiaje kuhusiana na hii kauli?
Anasema kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Sisi ndo matema na tutaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo waendelee kusema nyoka, waendelee kusema whatever wanavyosema, lakini mwisho wa siku sisi tuna focus na target yetu ambayo tumeiweka.
Neno moja kwa Engineer Hersi.
Eh?
Neno moja kwa Engineer Hersi.
Asante, nimshukuru rais wangu wa club, Engineer Hersi. Umefanya kitu kikubwa sana, tunashukuru kwa usajili mkubwa mnono mzito. Shout out kwako. I say next time tutakuchagua tena. Kwa hiyo yani you are the best.
Bwana kameraman wangu anasema na swali moja.
Tumekubaliana jezi nyeusi ndo jezi za mauaji na jezi za bahati. Mmebadilishiwa, mmeletewa za blue, hamna wasiwasi.
Hakuna wasiwasi wote. Sio tu jezi kwanza basi, lakini sisi pia always tunakuwa na bahati. Kwa hiyo hata wengine tukivaa hata kijani pia tunafunga. Kwa hiyo hiyo haitusumbui.
Hata mngekuwa
Fresh tu tunapiga, hata msuli pia tunapiga.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.
Fresh sana, no.
Poa.
Fupi sio mzuri. Ni utaratibu ambao sio rafiki kwa sisi wateja. Kwa hiyo hata siku nyingine wasirudie kufanya hivyo, kwa sababu mwisho wa siku atasababisha maafa, kwa sababu kila mmoja anahitaji kitu. Ni bora wakatengeneza sehemu zikawa tatu au nne, ili kila mmoja aende akapate sehemu kwa utulivu zaidi, apate huduma, aondoke zake. Ni hayo tu.
Kwa kilichokosewa ni nini mpaka unasema taratibu sio mzuri?
Kilichokosewa ni kwamba eneo ni dogo, eneo ni moja, alafu ni watu ni wengi. Kiasi kwamba eneo hili haliwezi kuhimili watu wote kwa ajili ya kuuza jezi. Ni kwamba wangetutafutia maeneo hata matatu ili tuweze kupata huduma kwa utulivu.
Lakini kwa miaka yote mwanzoni kabisa jezi za Yanga zinauzwa makao makuu ya klabu ambapo ni hapa. Tofauti ya msimu huu ama tofauti ya jezi hizi na jezi zilizopita, mbona msimu ule ama jezi zile za mwanzoni zilikuwa hazina lawama kama hizi? Tofauti ni nini?
Lawama ilikuwa hakuna kwa sababu zilikuwa zina option nyingi ya kuuza. Sunderland alikuwa anauza, JSM ukienda zilikuwa zinauzwa, lakini sasa hivi ni sehemu moja tu, ni hapa klabuni, kwa lazima watazidiwa.
Labda gharama ya bei ya jezi zipoje?
Gharama sio tatizo kwenye kukipenda kitu, hata ingekuwa 100,000 hata angenunua. Watu wanaipenda timu yao na maana wamekuja kupoteza muda kwa ajili ya kupata jezi. Tatizo viongozi ndio wameshindwa kuweka taratibu vizuri.
Bei 50,000, kuna baadhi ya watu wamelalamika kwamba hela ni nyingi. Wewe unajisikia vipi watu wanaposema hela ni nyingi?
Of course ni hela nyingi, lakini sasa huu sio ugali kwamba usiponunua utakufa njaa. Haya ni mapenzi. Mapenzi yapo kwenye damu. Ukikipenda kitu huwezi kuangalia hiyo.
Kuna baadhi ya watu hawajafahamu labda kuna rangi ipi na ipi kwenye jezi hizi mpya.
Rangi zilizokuwepo labda nadhani mimi niyoiona mimi ni nyeusi, blue ndio nilizoziona mimi, hiyo nyingine sijaiona.
Wewe imekuvutia ipi?
Nitakayoipata yote hapo hamna shida, kwa sababu jezi yenyewe ni gombania goli.
Shukrani sana.
Asante.